Ya kufundisha katika hili na katika eneo hili mambo ya msingi kuhusu imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hebu tamka maneno hayo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Rudia tena mara tatu.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Mambo ya msingi kuhusu imani. Katika utangulizi tumeliona andiko hili linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yeye mwenyewe Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa waaminio, imani yetu imejengwa kwenye msingi kwamba Mungu yuko naye huwatendea mema wanaomtafuta kuliko wale wasiomtafuta. Shike mkono jirani yako unapoandika pointi hizo, mwambie Mungu huwatendea mema wanaomtafuta kuliko wale wasiomtafuta. Rudia tena, ongea naye kwa anayo faida kati ya huyu anayemtafuta Mungu na huyu asiyemtafuta Mungu. Nani anaye faida kati ya huyu anayekuja ibadani ili ajifunze maneno ya Mungu na huyu ambaye hafiki ibadani ambaye hajifunzi maneno ya Mungu? Anyenyekewa kwa Mungu na huyu anayefanya kiburi kwa Mungu. Nani anayo faida kubwa kati ya huyu ambaye anatii Mungu, anamtii Mungu na huyu asiyemtii? Dada, wewe unapiga mwayo pale tu. Nani? Angel, msaidie huyo, maana anapiga mwayo baadaye kukuuliza. Kwenye msingi kwamba Mungu yupo naye huwatendea mema wale wanaomtafuta kuliko wale wasiomtafuta. Haja yako ni nini? Hamu yako ni nini? Shauku ya moyo wako ni nini? Ni kumtafuta Mungu au ni kutokumtafuta Mungu? Maana kuna watu baada ya kuwa na shauku na Mungu wana shauku na dunia. Kuna watu baada ya kuwa na shauku na mambo ya mbinguni wana shauku na mambo ya duniani. Mwanangu, waliosumbuka na wengi waliosumbukia duniani leo hawapo, wameacha. Na wewe utasumbuka nayo, utayaacha tu. Maana mengine hata hayo uliyopokea wapo walioyaacha. Wengine mnalima mashamba hapa, yale mashamba yalikuwa yako, wapo walioyaacha. Na yule aliyekukabidhi lile shamba na yeye aliachiwa. Mnachukua mikokoa ile ya kwako ile. Sasa hivi nataka kokoa za kwako zile. Wapo waliokuwepo waliziacha, wakaja wengine wakaziacha, na wewe utaziacha. Jamani, amina. Wapo wafanyabiashara wenzako walifanya biashara wakaziacha. Mwingine anasema sasa, usinitabirie. Imeandikwa. Mshike mkono, mwambie kufa utakufa. Mwambie kabla hujafa mtafute Mungu kwa bidii. Kabla hujaondoka duniani mshike. Unaniangalia mimi kumwangalia huyu, mwambie kabla hujaondoka duniani, kabla hujafa mtafute Mungu kwa bidii.
Kufa utakufa tu.
Kabla Kufa unakufa. Na mimi kufa nitakufa. Wazee kufa mtakufa. Mtafuteni Mungu kwa bidii kabla hamjaondoka. Amina. Ili unapoondoka uondoke katika mtiririko mzuri wa kuilinda imani. Paulo anasema imani ni mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na sasa nasubiri kumiminwa tu. Maanake nasubiri kumiminwa, maanake nini? Alikuwa anazungumzia kuhusu nini anaposema nasubiri kumiminwa? Unafikiri alikuwa anasubiri kumiminwa kutoka kwenye chupa kuingia kwenye nani? Kikombe. Alikuwa anazungumzia nini?
Uwawa.
Alikuwa anazungumzia habari ya kufa. Anasema mwendo nimeumaliza. Hata Yesu akija sasa hivi mwendo unaumalizeje? Maana kumaliza mwendo haijalishi ni miaka mingapi, ni sekunde ngapi, ni dakika ngapi, hata dakika hii unaweza kumaliza mwendo. Sasa unaumalizaje mwendo kwa sura hiyo? Hebu mshike mkono, muulize kwa sura hiyo ulionayo unaumalizaje mwendo? Kwa mawazo hayo ulionayo unaumalizaje mwendo? Kwa maisha hayo ulionayo unaumalizaje mwendo? Kwa kiburi hiki tulicho nacho tunaumalizaje mwendo? Mbona hapo nagoma? Uzima wa milele au utamiminiwa jehanamu? Maana kuna wengine wanamaliza mwendo anamiminiwa wapi? Wengine anamaliza mwendo anamiminiwa wapi? Anamiminiwa wapi? Maana yake anamaliza mwendo hapa anajikuta yuko pamoja na Kristo Yesu. Jamani, haleluya. Halafu kama na Ibrahimu anaingia kifuani pa Yesu na Lazaro naye yuko hapa. Na yeye yuko hapa anaripoti hapo. Jamani, amina. Halafu anajishangaa ghafla kufungua na imba nyimbo za haleluya na malaika wanamsindikiza, mpamba anaingia. Yaani wale wapambe wanampamba, bibi harusi anaingia na stahili zake zote, anaingia. Malaika ni wahudumu, malaika sikiliza, malaika ni wahudumu wetu, ni watumishi wetu. Jamani, amina. Sasa mtakatifu anapoondoka duniani, malaika wengine wanakuwa mbele, wengine wanakuwa nyuma yake. Jamani, amina. Hawa walio mbele wanaongoza, hawa walio nyuma wanamulinda na kuhakikisha safari yake inakuwa sawa. Jamani, amina. Maisha ya mwamini, mtu amini, yamejengwa kwenye msingi kwamba Mungu yupo naye huwatendea mema. Haleluya. Jamani, amina. Unanipata pale nyuma, nisikilize. Kama nataka kufaulu vizuri, naomba nisikilize. Kama nataka kumaliza vizuri, naomba nisikilize. Lakini kama uko hapo tu yaani umekuja tu na madoido yako, naomba tafadhali usipoteze muda. Nisikilize kama nataka kumaliza vizuri. Mungu huonekana kwa wale wamtafutao kwa bidii, ndio watakaomuona Mungu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Maana tunafika mahala tu tunabaki tunalalamika, oh, mbona imekuwa moja mbili tatu, mbona imekuwa, oh, mbona mambo, mbona imekuwa hivi. Lakini namna gani unamtafuta Mungu? Namna gani unajibidisha kwa Mungu? Upendo, kama tungekuwa tunamtafuta Mungu, tunajibidisha kwa Mungu kama unavyojibidisha kwenye mambo yako, dhambi zingekuwa zinatoka wapi makanisani? Uovu ungekuwa unatoka wapi makanisani? Magugu yangekuwa yanatoka wapi makanisani? Maana leo makanisani tuna ngano, tuna magugu, tuna makapi hapa na yenyewe makanisani. Kwa nini? Ile nia ya dhati ndani ya moyo wa mtu kibinafsi ya kumtaka Mungu na nguvu zake haipo. Ile shauku ya ndani. Watu wanafanya ibada kimaigizo. Unakuja kanisani kimaigizo, unaimba kimaigizo. Yaani kuwepo kwako kanisani ni maadamu tu nionekane nipo kanisani. Hayo ni maigizo. Kipindi hiki hatuhitaji watu wa maigizo, tunahitaji watu ambao kweli wanatambua nyakati walizo nazo, wanatambua muda walio nao. Na mimi nasema hivi, Kifo kipo mbele yako, unatembea na kifo, unalala na kifo, unafanya kazi na kifo, unasafiri na kifo, kila mahali ni kifo kinakufuata. Sikiliza, kufa utakufa tu, lakini unakufeje? Utamalizeje mwendo? Unakufa ukiwa umeilinda imani au unakufa ukiwa umeshaondoka na umechepuka kwenye imani? Kuna watu wana michepuko ya imani, hawajakaa sawa sawa kwenye masuala ya imani. Sikiliza. Alafu nitazame sawa sawa, tutazamane mimi na wewe, usitazame pembeni. Tuangaliane sawa sawa ili ujumbe huu ukuingie sawa sawa. Kama ni kufa, ujifie mwenyewe. Haleluya. Na nisikiliza, kama ni kufa ujifie mwenyewe. Mtazame jirani yako. Mwambie usisimamie kwenye miguu yako, simama kwa miguu yako wewe mwenyewe. Nini maana ya kumtafuta Mungu? Teleza mambo matatu kwa kifupi. Moja, ni kujifunza mapenzi yake. Maana ya kumtafuta Mungu. Vijana msikilize vizuri. Macho yao kwangu yasiwe kule. Yule pale wa miwani. Si watofautishe kwa staili hiyo? Nisikilize mimi hapa. Nimesema nini maana ya kumtafuta Mungu? Namba moja ni kujifunza mapenzi yake. Namba mbili ni kumtii. Namba tatu ni kutumaini ahadi zake. Ni kujifunza mapenzi yake, ni kumtii, ni kutumainia ahadi zake. Huko ndiko kumtafuta Mungu, kujifunza mapenzi yake. Ni lazima uje hapa ujifunze mapenzi ya Mungu ni nini kwako. Yapo mapenzi ya Mungu kwa kama jamii, kama ya kijumla, lakini ndani ya mapenzi ya Mungu yapo mapenzi ya Mungu kwa kila mtu binafsi. Mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe kwako kibinafsi, wewe kama wewe, lazima mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. Lakini yapo mapenzi ya Mungu ambayo yanatimizwa kama jumuiya hii tuliyo hapa. Mungu anatimiza mapenzi yake kwenye jumuiya kama hii, kwenye taasisi kama hii kiujumla. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako mapenzi ya Mungu ambayo yanataka yatimie kwako kibinafsi, na hapo ndipo mahali pa muhimu na pa maana zaidi kwako kupatamani kama mapenzi ya Mungu yatimizwe kwangu, yatatimizwe kwako, ni katika hali ya kumtafuta Mungu. Mungu ana utaratibu wa namna. Jamani, haleluya. Nazungumza mambo ya msingi kuhusu nini? Mambo ya msingi, kichwa cha ujumbe kinasema mambo ya msingi kuhusu nini? Sio katika mambo madogo tu. Nani awezaye sasa kufanya Mungu aonekane kwako kwa viwango vikubwa? Ni wewe katika hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii na kwa moyo wa kumpenda. Haleluya. Haleluya. Lazima jiulize mapenzi ya Mungu kwangu ni nini? Mungu anataka nitumike. Mungu anataka wakati mwingine unakuwa na maombi, unaomba Mungu, unataka nifanye nini nyumbani mwako? Mungu anataka nifanye nini shambani mwako? Kazi nini, kazi ambayo Mungu anataka nifanye? Kuomba. Asilimia kubwa tulio wengi hapa tunasuta kwa sababu ya matatizo. Tazama jirani yako, muulize kweli sio kweli? Akupenda uketage na waputi uteleka kia umbele ndani ficho leka ifi umbele umbele one iumbuti kwangu. Amen. 1:19 anasemaje? Mkikubali na kutii mtafanyaje? Malizia.
Takula mema ya nchi.
Mkikubali na kutii mtafanyaje?
Takula mema ya nchi.
Sio hakutangulii kula mema ya nchi, kunatangulia kukubali Fuata kile ambacho Mungu anataka kukifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Unanielewa sawa sawa? Kumtii Mungu, kunyenyekea kwake, kutii viongozi wako wanaokuongoza, wanaojitabisha usiku na mchana. Biblia inasema muwatambue wale watumishi wanaojitaabisha kwa ajili yenu usiku na mchana. Usiku na mchana tunajitaabisha kwa ajili yako. Usiku na mchana tunatabika kwa ajili yako. Usiku na mchana wakati mwingine tunanyima hata usingizi wa kulala kwa ajili yako. Alafu na wewe ukishafanikiwa huwatambui hao watumishi, unaona ni kama wa kawaida, unaanza kuwadharau, unaanza kuwabeza, unaanza kuwawekea vikao vya siri hapa na pale, na hakuna lililo siri ambalo Mungu hataliweka nuruni. Hakuna lililo siri ambalo Mungu hatalifichua. Hakuna kitu chochote kilicho siri, usijidanganye. Jamani, haleluya! Muogope Mungu, hofu ya Mungu itembee na wewe. Haleluya! Mtii Mungu, nyenyekea kwake. Anasema ungesoma ungeitwa profesa, dokta, lakini unapokuwepo hapo mahali popote, unapokula chakula cha kiroho, hata kama ni darasa la saba ni LOI, bado Mungu amewapaka mafuta kwa ajili yako. Lazima utii, unyenyekee na Mungu atakuinua. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndio. Ndio. Soma kwenye Biblia. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Jamani, haleluya. Alipokuwa anawaita akina Mathayo, walikuwa ni watu ambao Mathayo alikuwa ni nani?
Mtoza ushuru. Mtoza ushuru.
Mathayo alikuwa ni nani?
Mtoza ushuru.
Ikawekwa chini ya mvuvi aitwaye Petro. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Yohana alikuwa nani? Yohana alikuwa nani? Mwana wa Zebedayo alikuwa nani? Sikiliza, Elisha alikuwa nani? Nabii mkubwa Elisha. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika masuala ya kutii lazima ufike mahala usiangalie sura, usiangalie elimu ya mtu, usiangalie umbile la mtu, mwangalie Bwana aliye juu ya mtu yule. Haleluya. Jamani, haleluya. Unanielewa? Namshukuru Mungu na mimi wa LOI akaniita, akaniingiza kwenye utumishi. Naongoza madokta, naongoza mainjinia kina Ikungeta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waliye chini. Ipo siku Mungu atamuinua kumpandisha juu katika masuala yote. Jamani, amina. Alafu mwambie na mimi usinidharau. Ipo siku Mungu atanipeleka kwenye viwango vya juu. Unajuaje labda utakuwa rais? Unajuaje labda utakuwa makamu wa rais na wewe labda utakuwa Mama Samia wa kesho? Na najuae? Naomba tuombeane, tutakiane mema kwenye safari hii. Jamani, amina. Mtamkie mema jirani yako, mtamkie mema mshirika mwenzako katika masuala ya imani, mtamkie mema. Jamani, haleluya. Leo unacho, usimdharau mwenzako kwa sababu eti hana. Huyo huyo ambaye hana leo, kesho anaweza akakusaidia. Unaweza ukakimbilia kwake. Jamani, amina. Na Mungu anaweza akamtumia kukuokoa na majanga mbalimbali. Pamoja na watumishi wa Mungu, uwe tayari kumtumainia na ahadi zake zote. Lile jambo la tatu, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema ahadi zote za Mungu zilizomo ni ndio. Kwa hiyo tumaini ahadi zake, huko ndio kumtafuta Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na pasipo imani huwezi kupokea majibu ya maombi yako. Jamani, amina. Pasipo imani huwezi kupokea majibu ya maombi. Mathayo 21:22 na Yakobo 5 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yakobo 1 Mathayo 21:22. Pasipo imani huwezi kupokea majibu ya maombi yako. Hayo maandiko yatakuthibitishia hivyo. Lakini pia mtu mwenye mashaka hawezi kupokea baraka zozote za rohoni na za kimwili. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa hiyo lazima unapofika mahali pa kukaa katika swala la imani, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Lakini pia nini maana ya imani? Tafsiri ya kibiblia imesema, inapatikana sasa ile tafsiri ya kibiblia maana ya imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Shukrani, unanielewa? Imani nini? Nini maana ya imani? Tafsiri ya kibiblia inatoa maana ya imani kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sifa ya imani, mtu mwenye imani ana uhakika. Hiyo ndio sifa ya imani. Sifa ya imani, mtu mwenye imani ana uhakika. Jamani, haleluya! Hiyo ndio sifa pekee ya imani. Mtu mwenye imani ana uhakika. Hata kama kilala njaa leo, mtu mwenye imani ana uhakika wa kula. Mtu mwenye imani hata asipopata mavazi leo, ana uhakika wa kuvaa. Mtu mwenye imani hata kama leo anapanga nyumba, ana uhakika wa kujenga nyumba. Jamani, haleluya! Mtu mwenye imani hata kama leo anapita kwenye changamoto nyingi, anaamini kabisa kwamba Bwana atanivusha. Mtu mwenye imani ana uhakika kwamba hata kama leo ninapita kwenye majaribu mazito, lakini siku ya ushindi ipo. Haleluya! Sikiliza, sifa ya imani ni mtu mwenye imani, mtu mwenye imani na uhakika. Sikiliza, mfano ninaposimama sasa hapa, malaika wako pamoja na mimi hapa. Amina. Mfano hai, ninaposimama hapa kwenye madhabahu hii, malaika wa mbinguni wako pamoja na mimi hapa. Na nasimamia kwenye ahadi za neno la Mungu. Jamani, amina. Zipo ahadi ambazo lazima imani yangu lazima ijengwe hapo. Zaburi 34 mstari wa 7. Naomba usome Biblia yako sasa hapa, nikuruhusu usome Biblia mwanangu na wengine. Lahe, naomba nisikilize. Ukisikiliza maneno haya na ukisikiliza huko nakupenda, hata kama kuna jambo ndani yako linakusibu, kuna jambo ndani yako limekuumiza, hapa unakwenda. Soma vizuri Biblia, rudia tena. Sifa ya imani nini? Ni mtu mwenye imani ana nini? Ana uhakika, na uhakika wangu unathibitishwa na unasimamia kwenye ahadi za neno la Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Ndio maana nimesema hapa nilipo nasimama sasa, malaika wako pamoja na mimi. Kwa nini? Uhakika wangu unatokana na Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo karibu na wale wamchao na kuwaokoa. Hiyo ndio imani.
Ndani yako. Hapo je? Hapo je? Na wewe ukisimama kwenye nafasi yako, ukitunza na kulinda imani, usiogope wakutishao, usiogope wababaishaji wenye maneno ya kukukatisha tamaa na kukudhoofisha. Mwambie hapa nilipo hakuna awezaye kunitisha, maana malaika wa Bwana hufanya kituo karibu na mimi kuniokoa na kuniponya. Tunakaa kizembe kizembe tu, kinyonge kinyonge tu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nazungumza, kichwa cha ujumbe kinasema mambo ya msingi kuhusu nini? Kuhusu imani. Kwa hiyo hapa ninalindwa na nguvu za Mungu na malaika wako pamoja na mimi.
Wamekwisha, wameshakufa kwa sababu ya nini? Ya wale maadui waliokuwa wanawazingira. Elisha alimwambiaje? Mwenye imani, mtu aliye na uhakika na Mungu muogope sana. Mtu aliye na uhakika na Mungu muogope sana. Jamani, amina. Mtu aliye karibu na Mungu, maanake na Mungu yuko karibu na yeye, muogope sana. Ukinyosha